Mzazi wa Albert, mimi sijaona mzazi mjinga, mzazi takataka, mzazi ng'ombe kama huyu mzazi wa Albert. Mimi sijaona mzazi anafurahia kifo ya mtoto wake. Ni kama Albert amekufa, huyu mzazi afanye na yeye biashara.
Good Friday na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Babake Albert Ojwang amejipata taabani baada ya kumsifia William Samoei Ruto kwa kumtumia ujumbe wa kuomboleza mwanawe Albert Ojwang ambaye aliaga dunia akiwa chini ya maofisa wa polisi kule Central Police Station jijini Nairobi. Haya matamshi ya babake Albert Ojwang yamekuja kuwakwaza wananchi kwa sababu hawa wananchi walikuwa wanamtetea Albert Ojwang aweze kupata haki, lakini sasa huyu babake Albert amegeuza matamshi yake na kuanza tena kuisifia serikali ambayo ndio ilihusika kwa kifo cha mwanawe. Sasa hivi watazamaji wangu, wakati mazishi yanaendelea kuandaliwa kule manyumbani kwao Homa Bay County, viongozi mbalimbali wamekuwa wakimchangia babake Albert, wengine wanatoa mamilioni, ikiwemo William Samoei Ruto ambaye inasemekana alitoa shilingi milioni 2. Na kwa kufanya hivyo, hilo jambo lilimfurahisha babake Albert kiasi ya kwamba anasimama mbele ya kamera na kusema ya kwamba anamshukuru William Samoei Ruto kwa kumuomboleza kwa kifo cha mwanawe kupitia kwa simu yake. Hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba huyu babake Albert angebadilisha mtazamo wake kuhusiana na hiki kifo cha mwanawe. Hakuna vile ambavyo unaweza anza kuisifia serikali ya William Samoei Ruto ambayo unajua kabisa ndio ilihusika kwenye kifo cha mwanawe. Watazamaji, nataka muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Nuru Okanga, mmoja ya supporters wa Raila Amolo Odinga, ambaye anasema kwamba babake Albert alikosea sana, hakufaa kupokea hizo pesa, hakufaa kusifia serikali ya William Samoei Ruto kwa sababu ni serikali ambayo vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana wakitaka haki kwa kifo cha Albert Ojwang. Babake Albert ni kama amewasaliti wananchi, yeye amefanya kinyume na vile ambavyo wananchi walikuwa wanataka, kwa sababu sasa endapo ataendelea kuisifia serikali ya Kenya Kwanza, inamaanisha kwamba hatahitaji haki tena kwa kifo cha mwanawe, bali ataendelea kutaka msaada zaidi wa kupewa pesa, na hiyo ni kama anafanya kunyamazishwa asiendelee kuzungumza zaidi kuhusiana na kifo cha mwanawe. Hebu sikizeni ujumbe kutoka kwa Nuru Okanga, watazamaji wangu, lakini kwanza ningependa kuwaomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na mimi nataka niseme kwa mzazi wa Albert, mimi sijaona mzazi mjinga, mzazi takataka, mzazi ng'ombe kama huyu mzazi wa Albert. Wakenya wamesimama na huyu mzazi wa Albert wakachanga 10 million. Hakuongea kitu yoyote. Ile kitu huyu mzazi aliongea, alisema ya kwamba ati sasa hata mkinichangia pesa mtoto wangu atafufuka. Nimepata 10 million, mtoto atafufuka. Ati Ruto kumpigia simu, anakuja kwa media kushukuru Ruto, kusema ati mimi nashukuru Ruto kuchukua huyu mtoto kuwa yake, ati amenitumia 2 million. Huyu mzazi ni mjinga kiwango gani? Mimi sijaona mzazi anafurahia kifo ya mtoto wake. Ni kama Albert amekufa, huyu mzazi afanye na yeye biashara. Na mimi kama Nuru Okanga, wazazi kama hawa ndio nafaa ukimaliza hiyo matanga ukikrosi. Nimesikia Sakaja akisema ati bibi Albert wamemwandika kazi hapa kwa kaunti. Albert amekuwa amesoma, walimu wameandikwa. Albert alikuwa anafanya UT, hakuna mtu alikuwa anashughulika na yeye. Kama serikali kweli ilikuwa inatambua Albert, kwa nini aingemwandika kazi akiwa hai? Ati sasa amekufa, bibi yake Sakaja amechukua ameweka kazi kule kule Homa Bay, ati amenunua rental yenye huyo mzazi atakuwa anapata pesa kila mwisho mwezi. Yaani Kenya unakufa ndio wazazi wako wafaidike. Nataka niambie huyo mzazi, mimi kama Nuru Okanga, na niko na uchungu kwa sababu kama inji itakosa huyo kijana, ndio pengine angekuwa president kulingana na masomo yake, ama ndiye angekuwa governor wa huko, ama senator, ama MP. Lakini kama mzazi anaweza tokea kuongea kitu kama hiyo juu ya 2 million, you are stupid. Wewe ni mzazi mkumbafu. Na mimi naomba wakati utaenda kuvuka barabara kusanya hizo rental pesa, pigwa na gari ukufe. Wewe hauna maana katika nchi yetu ya Kenya. Unafurahia kifo ya mtoto wako, ati Ruto unamshukuru.
Unashukuru Ruto aje na mtoto ako kwa jeneza. Mimi nataka niambie wazazi, kama nyinyi wazazi mnafurahia watoto wenu kupigwa marisasi ili mchangiwe, ambieni watoto wenu wakae kwa manyumba. Mimi naambianga mama yangu, nikikufa awache nikufe. Mambo ya kubembelezana na watu hawachani nayo, kwa sababu hii Kenya si ya watu individual. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na hii administrator ndio serikali imekuwa na mauaji 90% bila kudanganyana. Hii serikali sio serikali, hii ni kichinjio. Ruto mwenyewe alikuwa na kampeni akisema ya kwamba hataruhusu maaskari kupiga watu risasi, hataruhusu maaskari kuhangaisha wanasiasa. Leo hii maaskari ndio wamekuwa kipaumbele kupiga watu marisasi, ama alikuwa anaongea opposite? Nataka niambie administrator ya Ruto, hata kama mnanichukia, hata kama mnaniongelesha, hata kama mtanikujia, mnikujie, na mimi najua mkinikujia haitakuwa rahisi mimi kutoka. Ni mangumi kupigana hapo, mniua hapo. Nyinyi polisi na raia mmeshatengeneza mpaka kubwa. Hii pesa mnasanya kwa bar, mnasanya kwa mapuli. I swear inafika wakati hamuonekani na hiyo uniform kwa bar. Mlingojee mshahara yenu, mwache kusumbua wamama kwa bar, mwache kusumbua mama kwa puli, mwache kusumbua vijana. Vijana wanajitafutia, bado mnapiga hao vijana marisasi. Kwani hii administrator ya Ruto, wakati ulikuwa unasimama kwa gari ukisema hautakubali Mkenya yoyote kupigwa risasi na polisi, ni nini inaendelea saa hii? Kijana ambaye alikuwa town anauza maski, anapigwa risasi mbele ya kamera bila huruma. Alafu mnabadilisha, mnataka kubadilisha attention ya Wakenya, attention ya ICC, mnasema ni rubber bullet. Kwa nini rubber bullet hukupiga mguu? Ulikuwa na nia kuua. Hiyo sio rubber bullet. Tunaenda na evidence ya hospitali, wametoa maganda ya risasi. Hiyo ni risasi. Daktari mwenyewe amesema wamefanya operation 2 hours. 2 hours wakatoa risasi. 2 hours. Kwani sisi ni wajinga? Tunafuata ripoti ya daktari ama ripoti ya maloya wakora? Wale wako kwa biashara. Wale maloya wako kwa biashara wanataka pesa. Na nyinyi pia maloya mnafanya kazi mzuri, lakini kuna mahali mnaweza enda Wakenya wawachukie.
Na watazamaji, ni jambo ambalo Wakenya hawakutarajia kwamba babake Albert angebadilisha msimamo wake kuhusiana na kifo cha mwanawe na ghafla kuanza kumshukuru William Samoei Ruto ama kuisifia serikali ya Kenya Kwanza kwa kuingilia na kutaka kumsaidia yeye kumpumzisha mwanawe. Ilhali hiyo hiyo serikali, watazamaji wangu, ndio inashukiwa ya kwamba ilihusika pakubwa kwa kifo cha mwanawe. Ndio manake unaona wananchi wanazidi kuandamana, wanazidi kutaka haki, lakini babake Albert inaonekana yeye ameridhika, yupo sawa, kama mwanawe ameiaga ni sawa, kwa sababu watu wanakufa kila siku. Ukisikia baba anasema eti watu wanakufa kila siku, inamaanisha kwamba sasa ame give up, hakuna haja ya justice tena, kwa sababu ameanza kupata misaada, ameanza kupata mamilioni ya pesa kutoka kwa serikali. Watazamaji, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hayo matamshi ya babake Albert. Je, mnaona angestahili kumshukuru William Samoei Ruto kwa hiyo njia na yale maneno ambayo aliyasema ya kwamba eti watu wanakufa kila usiku? Kwa sababu kulingana na vile ambavyo umemsikiza huyu Nuru Okanga, kuna kitu ambacho amekisema cha kweli kabisa. Huyu Albert Ojwang pengine ndio angekuja kuwa president, angekuja kuwa governor, akuwe MP ama MCA, angekuja kuwa kiongozi mkubwa ambaye angesaidia watu wengi huko mbeleni in future. Lakini vile ambavyo ndoto zake zimetamatishwa sasa hivi sio jambo la kufurahisha kabisa, sio jambo la kumfurahisha babake na kusema ya kwamba watu wanakufa kila siku. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo ambalo linastahili kulaaniwa mpaka na babake. Hata kama serikali itakuja kumsaidia, lakini isifikie kiwango ya kuona ya kwamba anaisifia hadharani. Hii sio serikali ya kusifia kwa kile kitu ambayo ilimfanyia Albert Ojwang. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, usubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.